Sasa hivi ni kama saa 3:30 ndipo nimekuja hapa kwenye kituo changu cha kupigia kura. Hapa ni kata Isamilo na hiki kituo kinaitwa Isamilo Kaskazini B, Genge la Washashi. Sasa mimi niko jirani na hapa na nilijiandikishia hapa na nilipewa kipande hiki cha mpiga kura. Kwa hivyo leo nimekuja, nimehakiki kwa muda mfupi, jina langu limeonekana pale na nimekuja hapa. Procedure ni chache sana, kwa hiyo hazitumii muda mrefu. Unaitwa jina lako, alafu wanahakiki, wanakupa karatasi ya kupiga kura, unapiga kura, alafu unamalizia na wino. Kwa hiyo procedure haichukui zaidi ya dakika 3. Kwa hiyo ni procedure rahisi, unaweza ukatimiza wajibu wako kwa kupiga kura kwa muda mfupi na kuendelea na shughuli zako. Lakini pia nimefurahi hapa kituo hiki kimoja tu, lakini nimekuta kuna askari polisi kama 7 hadi 8 na jeshi la akiba liko hapa. Tunavyo vituo 5929 na vyote hali yake ni kama hii. Lakini wakati natoka nyumbani kuja hapa, ninaona kabisa mji wote uko shwari na harakati zilizopo mjini ni watu kutembea kwenda kwenye vituo vya kupiga kura. Kwa hiyo tunaendelea kuwanasihi wananchi, kabla ya zoezi hili halijafungwa, basi tujitokeze kwenda kupiga kura katika hali ya amani na usalama kama ambavyo hivi sasa zoezi hili linaendelea. Kwa hiyo ninawashukuru sana wananchi wa Mwanza kwa kuendelea kujitokeza kupiga kura, lakini pia kuendelea kuimarisha amani. Kwa hiyo, lakini mimi ni mkongwe wa kupiga kura. Unaweza ukaona hiki kipande changu cha kupigia kura cha uchaguzi uliopita. Kwa hiyo nina uzoefu wa kushiriki mazoezi haya mara kwa mara. Hii nikiwa Sumbawanga, wilaya ya Nkasi, kule mkoa wa Mara, mkoa wa Rukwa, lakini sasa hivi kitambulisho changu cha mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo na mimi ninavihifadhi kama kumbukumbu kwa historia kwamba nilikuwa mpiga kura mpaka hapo nitakapoondoka duniani. Kwa hiyo haki ya kikatiba na kidemokrasia ya kupiga kura basi ni vizuri tukaendelea kuitumia badala ya kukaa na vitambulisho hivi kama vile vitambulisho tu vya kukutambulisha unapoenda kusajili laini ya simu. Kazi kubwa ya kitambulisho hiki ni kuja kwenye zoezi la siku moja tu kwa dakika 3 la kupiga kura na kuchagua demokrasia. Asanteni sana.
EuroAsia Universities Limited. Je, wewe ni mwanafunzi uliyefanya maombi ya vyuo na haujachaguliwa au umechaguliwa kozi ambayo haikuwa ndoto yako? Na je, wajua kuwa nchi za wenzetu kama vile China, UK, US, Canada, Romania na Poland wana Januari, March na September intake? Ondoa shaka, EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ipo kwa ajili yako. Tunakuunganisha na vyuo vikuu nje ya nchi kupata kozi ya ndoto yako kwa gharama nafuu kabisa na kwa haraka zaidi. Pia kwa wale waliomaliza degree wanaweza kujiunga na vyuo vyetu marafiki vya Ulaya na kuweza kuendelea na masters huku wakifanya kazi na hivyo kuweza kuchangia ama kulipa gharama za masomo bila kumsumbua mzazi. Tupigie simu 0765 767556 au 0653 31 0603 au tembelea ofisi zetu za EuroAsia Universities Limited zilizopo Sky City Mall, Ardhi Road, karibu na Mlimani City, Dar es Salaam. Lakini pia tupo Mshindo Iringa, Dodoma Road. EuroAsia, tunakata kiu yako.